Hali yake imebadilika na kisha amefariki dunia.
Bwana, unatakiwa utambue.
Kaka, hivi ndo hali ilivyokuwa. Uliniambia wanawake wa mjini ni waigizaji. Sasa sijajua nani anaigizia ama la, lakini nimejaribu kupima vipimo vyangu vyote, nimegundua mmefariki. Yaani hata mchezo nimeshindwa kufanya.
Ndugu yangu, huyu hatuko naye. Huyu hatuko naye. Hautakiwi kulia. Ukianza kulia utaita watu wengine nje. Kumbuka hii inabidi iwe siri kama siri. Cha msingi huyu inabidi tukamfukie usiku.
Twende.
Hautakiwi kuwa na haraka. Kumbuka kule kuna mtu nimemwacha ndani. Alafu pia bado hajalala. Akija kugundua hili swala, tumeingia sehemu mbaya. Ngoja mimi nikamalizie kiporo changu. Alafu nije tumbebe tukamfukie. Punguza jazba.
Sawa, nenda basi kaka.
Vipi? Kwa makini.
Kaka, nashukuru sana. Nawaza bila wewe upo wako ningetokaje katika huu msala.
Usijali. Unajua palipo na wawili tofauti na kufanya na mtu mmoja. Kwa siwezi nikakuacha unahangaika kwenye jambo kama hili. Lazima nikusaidie.
Nashukuru sana kwa wema wako kaka, ila kumbuka sasa hizi usiku ni mrefu, ni vyema ungeenda kupumzika.
Sio tu nikapumzike, bali hata wewe unapaswa kwenda kupumzika. Lakini pia ningeomba upunguze mawazo.
Asante kaka.
Sawa.
Sasa mbona kule uliniacha peke yangu?
Nani? Mimi hapa?
Sio wewe.
Shebi, Shebi, Shebi. Shebi.
Habari vipi?
Kuna majanga kwenye kutoka kaka.
Majanga gani?
Yule mwanamke tunaenda kumzika amenitokea
Baba, na ujue nimekwambia punguza mawazo. Unawaza sana. Swali linawezekana vipi?
kaka. Nakuogopeaje? Amenitokea, nimemuona kabisa. Na hapa ninavyokuambia sasa hizi siwezi kulala ndani. Yaani siwezi kabisa Shebi. Lazima tuje kulala wote huko ndani.
Tatizo lako unawaza sana.
Hapana Shebi. Bora tulale wote huko ndani. Siwezi. Nimemuona kwa macho yangu.
Kwani maana uko serious kabisa mtu yako.
Siwezi, siwezi. Siwezi kulala ndani, siwezi. Tulale wote ndani Shebi.
Tulia basi kwanza. Huko ndani kuna shemeji yako. Ngoja nimwambie ajistiri nitakuja.
Ufunguo uko wapi?
Wewe unaniuliza tena mimi masuala ya funguo.
Si tunawekaga hapa.
Sasa kila siku sinakaa hapo mlangoni.
Hebu tuangalie basi huko.
Hebu acha kujadili jadili kuhusu swala la funguo.
Tuanze kuitafuta.
Ah.
Funguo.
Ulikuwa nao wewe bwana.
Bana, mimi nachukua funguo napeleka wapi?
Lakini mbona tuliacha pale?
Vitu vingine ambavyo tunaanza kuvita.
Si.
Ndugu yangu, wewe ni kila siku.
Ah. Ah.
Najua.
Yaani mimi napata matatizo kwa ajili yako wewe.
Matatizo yapi?
Wewe utakuwa kifo cha yule demu unajua chanzo nini?
Ah, usifike huko bwana.
Sasa leo mpaka uniambie tatizo liko wapi.
Ah.
Ndio umeacha TV on.
Kaka, si tulikuwa wote?
Just looking at that back line from Real Madrid, and I'm wondering, interested to hear Rio's thoughts on it, if they could be defending a little bit higher.
Ili ufanikiwe kutoka hapa salama, inabidi umpige kofi mwenzio.
Vipi? Vipi? Eh? Ina maana hujaenjoy? Eh? Unaondokaje hivyo kwa haraka?
Oh, inamaanisha kabisa umefurahia na ulichokifanya. Ila kama ukijua umefanya kitu cha kinyama sana na ulikuwa nje ya makubaliano yetu. Inawezekana vipi kunifanya wewe na rafiki yako? Mbona hamna roho ya huruma nyinyi? Sijapenda na sitapenda.
Una hadhi hiyo wewe. Unataka upewe kiasi gani? Eh? Hilo dala lako hilo ndio nakupa thamani kiasi hicho? Wewe sio aina hiyo. Ulichopewa ndo sahihi kwako. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Yaani wewe kuwa na mimi ni kama bahati tu. Hadhi yako na yangu ni ardhi na mbingu.
Hongera sana na upewe maua yako. Nimependa sana maneno yako, ila tamba na linga, fanya dharau zote zile ambazo unazoziona, kwa sababu upo mtaani kwako. Ila ipo siku moja isiyokuwa haina jina wala tarehe wala muda, utayakanyaga na utakuja mtaani kwangu.
Se. Punguza mikwala, nenda huko. Pu.
Sawa.
Ah, ah. Lete maneno mzee wangu.
Easy hapo.
Nauma. Nauma sana.
Niko very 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 happy. Yaani kama ingekuwa mapigo ya moyo yakienda speed na sura inaonyesha vile mapigo ya moyo yanavyokimbia.
Ehe. We.
Mwanangu, leo ningekuwa niko kwenye siku moja hivi.
Ehe.
Unajua madela hivi videla videla hivi vinaficha vitu vingi ambavyo sisi tunajua baby sometimes tunajua ile.
Sasa sikia. Usimalize maneno, tulia. Sifa nipe mimi kwa kuchagua kitu nyama nyingi mboga kidogo. Ni mtu hatari. Noma sana. Unajua nini? Wacha nikwambie kitu kimoja. Kwa jinsi tulivyokifanya leo, Yaani imekuwa fundisho kwake. Asichukulie watu wepesi wepesi. Tunaelewa ndugu yangu, ulichokifanya na mimi nilichokifanya, tulivyoshirikiana kumuonyesha kwamba sisi kweli wanaume, ili tunapaswa tushirikiane. Na sio kwa huyu tu, kwa kila anayekuja mbele yetu.
Sio siri yani. Kwa hii kitu hakuna mtu ambaye anaweza akaingia alafu akatoka akiwa mwepesi. Wewe vitu kama hivi vya mtaani hivi yani. Wewe machimbo yako mwanangu ni balaa. Mimi sikutegemea kama nitaenjoy yani.
Sikia sasa nikwambie, unaongea sana. Ila tulichomfanyia leo ni kizuri sana. Nimeanza mimi, umemaliza wewe. Inamaanisha nini? Game is over.
Oh.
Ngoja nikajiwaze kidogo bwana. Naomba.
Wow. Imeisha. Watafuata tu.
Asante sana.
Asante na wewe.
Kiboko. Sikutegemea kabisa.
Kweli.
Kabisa. Yaani ulichonifanyia leo toka nizaliwe sijawahi kufanyiwa.
Mm.
Sikutegemea kabisa.
Hayo.
Yaani utamu wako ni kama asali. Yaani sio asali, zaidi ya asali. Umeweka nini huko?
Bana, usiniambie hivyo, najisikia aibu.
Jamani, kweli? Kwani uongo?
Asante, umenisifia.
Sio kukusifia tu. Sifa, mtu anaweza kukusifia kitu ambacho hauna. Lakini sio sifa, bali nakwambia uhalisia. Ulichokiweka usikitoe.
Nafurahi sana kwa maneno yako yalivyokuwa mazuri. Yaani unafanya nizidi kukupenda.
Kweli.
Kweli. Na kingine nilikuwa naomba tu, yaani tena naomba sana, usinisaliti.
Niambie. Siwezi. Bora nife. Kukusaliti wewe siwezi. Hivi kwa urembo uliokuwa nao napata wapi nguvu na ujasiri wa kukusaliti? Kukusaliti wewe si bora nife?
Mm.
Sio kufa tu ni nyonge.
Unafanya nizidi kukupenda sana.
Hata mimi pia nakupenda sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Leti kama ningekuwa na uwezo, ningetafuta mlima mrefu duniani ambao kila mtu angeweza kuniona. Kisha ningepanda na wewe. Alafu niushike mkono wako hivi. Niwaambie watu, nampenda huyu mwanamke.
Jamani.
Kweli ulimwengu mzima wajue ni kiasi gani ninavyokupenda. Nahisi maneno tu hayatoshi.
Asante.
Una roho mbaya.
Kwa nini?
Kila muda nakukisi wewe tu. Mbona unikisi?
Mm.
Sitaki.
Jamani, kwa ndo umenikasirikia bwana.
Uko tayari mambo? Alafu
Mm.
umesema unanipenda.
Sana, zaidi sana.
Kwa nini uko unanisumbua sana?
Nikwambie kitu.
Yes baby.
Yaani wanawake wengi, baadhi yetu, yaani baadhi ya wanawake, hususani mimi mwenyewe, kile kipindi ambacho unanifuata na kuniambia kuwa unanipenda, unahitaji kuwa na mimi, nilikuwa nachunguza kwanza, ili mradi nisije nikafanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Bas. Naamini kwa wakati huu umefanya maamuzi yaliyokuwa sahihi.
I'm the gentleman. You know? Yaani labda nikwambie kitu kimoja. Usiongee. Nisikilize. Moyo wako uko sehemu salama.
Kweli.
Kabisa. Yaani kama kwenye kweli toa, sema kweli sana.
Nakupenda, yani jua tu nakupenda na kwamba yani isije ikatokea umenisaliti.
Siwezi.
Kwa sababu sitakusamehe.
Siwezi. Kukusaliti wewe ni sasa kuchukua shilingi kwenda kuichezea kwenye tundu la choo. Nini kitatokea?
Na maneno.
Inamaanisha shilingi tazama kwenye tundu la choo. Maana yake nini? Nitakupoteza. Napata wapi nguvu na ujasiri wa kuvumilia kukupoteza wewe? Okay baby, sikia. Naomba nenda nje kidogo. Narudi sasa.
Sawa, usichelewe.
Kwa utamu uliopata leo nachelewa. Okay. Kiss me basi hapo. Utanifanya nini guy? Oh, Shedi. Noma.
Noma nini?
Yule mtoto kila siku nakwambia ananisumbua. Leo kayatimba.
Usiniambie hivyo.
Yuko sasa hivi ndani. Ananisikilizia mimi tu nikapiga vitu vyangu vile.
Hivi.
Noma mzee wangu. Sikia. Wewe dawa yako kipindi kile ulipewa tunaikumbuka? Ile dawa unaiamini?
Mule baba uhakika. Utaruka ukifika mule.
Sasa sikia, nataka dawa leo nikampige nayo. Nikamwekee kidogo kwenye juisi. Akinywa, afu nione. Akiulaza tu na katumtimue leo. Yaani mimi na wewe leo kazi haipate. Sasa sikia. Mimi naenda kuseti mazingira. Alafu kikwa tayari nitakutumia message. Sawa mzee wangu.
Sasa sikiliza. Mimi nafanya mazingira ni mtimuo. Nasikilizia kolo zako tu. Maana leo mimi wewe bado nenda.
Hamna shida. Simu yako weka makini.
Ndio maisha hiyo.
Huyo leo kaya timba ni mwendo wa umu. Baby.
Na baby.
Pole kwa kunisubiria muda wote.
Sio sana lakini.
Pole kwa usumbufu.
Usijali.
Magoti.
Nikimaliza mambo yote nitakufanyia massage.
Kweli. Kwa shughuli yako na magoti haya. Naenda kulazwa Muhimbili. Okay, subiri baby. Pole na kukusubiria.
Sio sana bwana, ile nilikumisi. Dakika mbili tu nishakumisi.
Mwenye nimekubisi zaidi. Jicho lako tu. Nimekuletea mke wangu juisi tamu kabisa. Embe dodo.
Inaonekana tu kwa macho ni nzuri.
Sio nzuri tu. Tamu. Naomba kidogo jaribu.
Jamani.
Basi 1, 2, action. Twende. Unaionaje? Kama nini?
Kama wewe hapo. Nini sasa?
Nitakufa mie. Nitakufa. Kama mimi kweli. La mwisho.
Unaionaje?
Nzuri.
Kweli?
Mm.
Sasa hiyo juisi tu. Lakini na vingi nimekuandalia. Yaani leo utamu juu ya utamu. Vipi baby?
Juisi tamu.
Kweli?
Mm.
Tumalize mwisho basi. Mm? Unakunywa vizuri mpaka mwenye na enjoy. Leo unakunywa utamu na usikie mimi huko. Jamani. Jamani. Baby. Baby. Honey. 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 Baby. Tayari. Wa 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 wa. Walete kati uwe. Ngoja nimtafute mwanangu. Baby. Honey. Mwambie mzee wangu kazi imeisha. Aje kumaliza tu. Mwambie baba la baba, kazi imeisha, njoo uje kumaliza huko. Tayari kazi. Baby. Baby. Nimlaze hapa alale. Subiri kinachofuata. Tayari kweli. Baby. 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 Mbona umechelewa?
Nilikuwa namalizia ule. Ila tayari nishamtimua.
Kimela.
Kaka.
Dawa zako naziamini?
Zile uhakika, labda uzingue wewe.
Baba. Maliza. Muda si rafiki. Tulifanya haraka huko. Usinisumbue mimi. Kaya ngo nzuri.
Mzigo ni hatari.
Sasa sikia, shika mzigo wako, nichukue vitu vyangu. Kaa katika ngo nzuri. Kwa
Kwa ninapokujua.
baba, tafadhali.
Haujawahi, yaani kwenye pointi zako hujawahi kupoteza.
Mimi.
Engo ni zile vile.
Subiri, subiri, angalia. Huyu jamaa mbaya. Huyu jamaa mbaya sana.
Baby. Shem. Yaani mimi muda wote nawaiteni lakini mpo busy na kucheka. Ni kitu gani hiko ambacho mnacheka muda wote?
Tatizo lako uko mbali. Sogea uangalie.
Mkuwa na mimi naangalia hiko ambacho mnachochekea muda wote. Yaani mimi muda wote nawaiteni lakini mpo busy na kucheka. Ni kitu gani hiko ambacho mnacheka muda wote?
Tatizo lako uko mbali. Sogea uangalie.
Ndo.
Salama.
Nimekuja kuchukua hela yangu ya taka.
Sikiliza brother. Naomba upitie baadaye hela yako utaikuta.
Sawa. Baadaye basi nitapitia.
Sawa kaka, shukrani. Ndugu yangu, inatupasa tubadilike. Vinginevyo tutakufa siku sio zetu.
Kwa kweli sio uongo kaka, tubadilike.
Haya,